Kichwa cha somo ambacho tunasoma tunaenda kujifunza habari ya kusambaratisha mipango ya kishetani, kusambaratisha mipango ya shetani. Kwa hiyo tunapoishi katika dunia hii, wako watu wanaotumika upande wa shetani, wako watu ambao wanatumika upande wa nini? Upande wa nini? Yaani anatumika upande wa shetani. Kwa hiyo anayetumika upande wa shetani anaziwinda roho zetu sisi usiku na mchana. Tumuombe Mungu atupe neema, atupe nini? Ili tuweze kushinda shetani pamoja na ila zake, pamoja na nini? Pamoja na ila zake. Sasa tunarudi kwa habari ya mipango. Hebu sema tena mipango. Ukimwona mtu anaishi alafu hana mipango, basi ujue huyo amekufa. Unafanya nini? Yaani kwa mtu wote ambaye yuko hai lazima awe na mipango. Lazima awe na nini? Hebu mgeukie mwenzako, mwambie una mpango. Unasemaje? Hebu mgeukie tena kwa nguvu tumwambie una mipango. Anasemaje? Ana mipango. Muulize mipango gani? Mwambie leo tunataka tuende kusambaratisha mipango. Tunaenda kusambaratisha nini? Ukimwona mtu amejinyonga, sio kwamba amekurupuka tu, alianza kupanga. Alianza kufanya nini? Alianza kufanya nini? Alianza kupanga. Ukimwona mtu amekunywa sumu, ni kwamba mtu alianza kupanga. Alianza kufanya nini? Alianza kufanya nini? Alianza kupanga. Kwa hiyo ukaona mtu amelogwa, sio kwamba imeshtukia tu amelogwa, mipango ilianza. Mipango ilifanya nini? Yaani mipango inaanza kwanza kabla ya jambo kufanya nini? Kuna nini kufanyika. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukakutana na mtu akaja mbele yako akakuletea mipango, lakini ile mipango anayokuelezea, lakini nyuma kuna kitu kingine ambacho kimejificha. Kuna kitu kimefanya nini? Kuna kitu kimefanya nini? Kwa mfano, labda mfano tu rahisi. Dada mmoja alikuwa ameokoka, anampenda Mungu kweli, anampenda nini? Anampenda Mungu. Akahubiri Injili, akawa anahubiri nini? Na alikuwa anamshuhudia kaka mmoja, anamshuhudia, yule kaka akamwambia basi mimi nimekuelewa, nifanye nini? Mimi nimekuelewa. Sasa basi kweli nikitaka niokoke nafanyeje? Akamwambia nitakiwa upige magoti uongoze nini? Akasema lakini sasa hapa ni barabarani, ngoja nitakuelekeza uje nyumbani nani uniongoze sala ya toba. Uniongoze nini? Sala ya toba. Basi dada akaendelea kumshukuru Mungu, akaendelea kumshukuru nini? Akaendelea kumshukuru Mungu. Sasa umekwenda kwenda, basi akamwambia mimi niko tayari leo uje, leo ufanye nini? Leo uje. Basi dada akabeba na Biblia yake, akabeba nini? Na Biblia yake anaenda kuongoza nini? Sala ya toba. Akafika kule akakuta wako wawili, wako nini? Wako wawili, akasema basi hebu nani, hebu tuanze kukufundisha. Tuanze kufanya nini? Tuanze kukufundisha, tuanze kukufundisha. Kumbe wenyewe alikuwa na mipango mingine. Kidogo kafungwa mlango. Kafungwa nini? Kilichotokea hapo mimi simalizi, mimi sijui. Ndio kutoka kule na sasa nasema sasa ni Mungu gani? Mbona namtumikia Mungu, kwa nini imenikuta? Mbona mimi nilikuwa nahubiri Injili? Sasa ulikuwa unahubiri Injili, ulikuwa unahubiri nini? Ulikuwa unahubiri nini? Injili, lakini mbona hata Yesu mwenyewe alikuwa anahubiri Injili, lakini wako watu walikuwa wanapanga kumuua. Walikuwa wanapanga nini? Walikuwa wanapanga kufanya nini? Kumuua. Mambo mengine ni akili, ni nini? Ni nini? Mungu alikuwa na tatizo?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Tatizo kwa wapi?
La kwake.
Iko kwake, eh? Tatizo limeanzia wapi sasa?
Anatumia akili, watu wangu wanaangamia kukosa maarifa.
Bwana Yesu sana. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukasikia sauti inakusemesha, lakini ukakosa nini? Ukakosa utii. Kwamba sala toba vizuri, tuongozane kanisani.
Sawa kabisa.
Tuongozane nini?
Kanisani.
Tuongozane nini?
Kanisani.
Kwa hiyo basi dada watu hata kwenda baadaye akakuta mpaka watu ameathirika. Unafanya nini? Kwa hiyo tatizo likawa nani? Kwa hiyo shetani akiamua kuona nani kukong'ota vizuri, kama utaendelea na Mungu basi uendelee nani uendelee nao ukiwa na ujasiri. Ukiwa na nini? Kwa hiyo ni mipango, yani mipango sio kwamba ile kitu labda imetokea tu, ni mipango inaanza kufanya nini?
Hii inaanza kutengenezwa. Hapo kama mtu amejua moja juzi ameniambia hapa amevamiwa na majambazi kwa nini? Sio kwamba wale watu wamekurupuka tu hivi, a mipango imeanza. Mipango gani?
Imeanza.
Mipango imefanya nini?
Imeanza.
Mipango imeanza. Kwa hiyo leo tunataka tusambaratishe mipango mibaya ya kishetani, tusambaratishe na mipango mizuri tuiache. Muulize kwanza, kuna mipango mizuri? Mwambie mipango mibaya yote tutafanya nini? Leo tutaifagia. Hebu sema tena tutaifagia.
Tutaifagia kwa jina la Yesu.
Hebu sema tena hiyo mipango ambayo inakusogeza kwenye umaskini leo tutaifagia kwa jina la Yesu Kristo.
Tutaifagia kwa jina la
Sema mipango ile tunayokusogeza kwenye madeni, sema leo tutaifagia kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Maana juzi mwana mchungaji mmoja amekamatwa na nini? Amekamatwa kule Kenya. Amekamatwa. Yeye aliwafundisha watu akamwambia nani? Akawafundisha njia rahisi ya kwenda mbinguni. Njia rahisi ya kwenda wapi? Kabla tunataka kwenda mbinguni, akasema eh, wangapi wanataka kwenda hata leo? Akasema eh, wangapi watu wanataka kwenda? Akasema twendeni mlimani. Twendeni. Akasema tunafunga hapa mpaka tunakufa. Mpaka tunafanya nini? Watu wanafanya nini? Wakapanda kule mlimani, wakapanda mlimani, wakapanda. Akasema tu njia rahisi ambayo inaweza kumpeleka mtu na nini kwa Mungu ni kwamba asile chakula mpaka mpaka afe.
Afe.
Sasa wamekwenda kule, yeye alikuwa anatoka toka kidogo, alikuwa akitoka wako kwenye maombi kule mlimani, lakini yeye alikuwa anatoka toka kidogo, anatoka toka nini? Sasa wamekwenda kwenda, wakashangaa mmoja amekufa kwa ajili ya njaa. Wamekwenda kwenda, wana wa pili amekufa kwa ajili ya njaa. Wamekwenda kwenda, wamefika wanne, mmoja ndio akatoroka akaenda kutoa taarifa. Kwenda kutoa nini? Kwenda kutoa taarifa. Ndio sasa yule mchungaji yuko ndani. Sasa unajilazimisha kwenda mbinguni kwa sababu ya njaa. Lakini amewafundisha watu wameelewa kwamba njia rahisi ya kwenda wapi ni kukaa bila kufanya nini?
Mbinguni. Kula.
Sio kwamba ni kurupuka tu hivi, ilianza mipango kwanza, ilianza nini?
Mipango.
Ilianza nini?
Mipango.
Kwa hiyo iko mipango mingine unaweza ukaletewa ukafikiri Mungu ameleta, lakini kumbe ni shetani amekuletea.
Kweli kabisa.
Bwana Yesu sana.
Amina.
Na wale sio walikwenda kufunga kwamba kwa ajili ya kumtafuta Mungu, walikwenda ya kufunga ni kwamba wafe waende mbinguni.
Waende mbinguni.
Ndio ilikuwa malengo. Sasa wanafundisha njia ya kwenda na nini, njia wanataka kwenda mbinguni kwa njia rahisi, tutakaa na njaa, tutakula mpaka tufanye nini? Lakini yule sasa sio alikuwa anatiwa nguvu. Yeye wala hata kulegea, yeye hata kufanya nini? Lakini watu wanne wamefanya nini? Wamepoteza manini? Nani wamepoteza maisha. Kwa hiyo wakati mwingine mimi naona tu kwamba shida inakuwa ni umaskini. Shida nini?
Umaskini kweli kabisa.
Shida nini?
Umaskini.
Shida nini?
Umaskini unachangia.
Kwa hiyo nataka kukwambia kwamba nani, afya yako iko vizuri, hela unayo, hela unafanya nini?
Unayo.
Haraka kwenda mbinguni ya nini? Muulize kwa sababu haraka kwenda mbinguni ya nini? Lakini shida ukikuta maskini, ukuta nini? Ukuta nini?
Maskini.
Ukiwaeleza mipango ya namna hiyo, watakuwa mstari wa mbele kweli kweli. Ndio maana katika vitu ambavyo vya kuvichukia ni umaskini.
Kweli kabisa.
Hebu sema tena umaskini.
Umaskini.
Hebu sema tena umaskini.
Umaskini.
Hebu sema tena umaskini.
Umaskini.
Hebu sema tena nakataa roho ya umaskini.
Nakataa roho ya umaskini.
Sema nakataa roho ya hila.
Nakataa roho ya
Sema naharibu hiyo mipango yao mibaya mibaya. Sema naisambaratisha kwa jina la Yesu. Sema naisambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Sema naisambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Sema sitakufa kizembe kwa jina la Yesu Kristo. Sema nitakufa nimeshiba siku kama wakina Daudi. Pige Mungu wako makofi kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo ili usife mapema, omba Mungu akupe uchumi mzuri. Hebu sema tena uchumi mzuri. Rudia tena, hebu sema tena uchumi mzuri. Ukiwa na uchumi mzuri, nataka nikwambia kwamba ni rahisi sana kuishi maisha marefu. Maisha nini?
Marefu.
Maisha nini?
Marefu.
Hata ukiimba wimbo wa Mungu unaimbika. Unafanya nini?
Unaimbika.
Kwa nini unaimbika? Maana afya iko vizuri. Hebu sema tena afya iko vizuri.
Afya iko vizuri.
Sema jikoni pale pako vizuri.
Jikoni pale pako vizuri.
Kwenye friji kule kuko vizuri. Shetani anakutia wapi? Bwana Yesu sana.
Amina.
Bwana Yesu sana. Sema Bwana Yesu tusaidie sana.
Bwana Yesu tusaidie sana.
Sasa tutakwenda kuangalia kile kitabu cha Mathayo. Kile kitabu cha Mathayo, lakini pointi yangu iko mstari wa 14, lakini nataka tuanzie mstari wa 10 tuangalie jinsi adui anavyoanza kutega mitego. Anaanza kutega nini?
Anaanza kutega nani, anaanza kutega mitego. Na huyo aliokuwa anamtegea mitego ni Yesu, yani Yesu mwenyewe anamtegea nini?
Mitego.
Wameanza kumtegea, wameanza kumtegea mitego. Kwa hiyo hata na sisi ili shetani ili atunase ataanza kututegea nini?
Mitego.
Mitego. Katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 12 na ule mstari wa 14.
Lakini wale Mafarisayo,
Tuanzie mstari wa 10, tuanzie mstari wa 10. Pointi yangu iko mstari wa 14.
na tazama, yuko mtu mwenye mkono umepooza.
Anasema natazama, aliingia Yesu ameingia kwenye sinagogi, kuna mtu yuko mle, kuna mkono ambao umepoza.
Wakamuuliza wakisema, ni halali kumponya mtu siku ya Sabato?
Wakamuuliza wakisema, wakamuuliza ni halali kumponya mtu siku ya Sabato?
Wapate kumshtaki.
Wapate kumshitaki.
Akawaambia, ni mtu yupi miongoni mwenu mwenye kondoo mmoja,
Akawaambia, ni mtu yupi miongoni mwenu mwenye kondoo mmoja,
na yule kondoo ametumbukia shimoni
na yule kondoo ametumbukia shimoni siku ya Sabato,
siku ya Sabato, asiyemshika akamwokoa?
asiyemshika akamwokoa?
Je, mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi?
Je, mtu nani? Mtu si bora kuliko kondoo?
Basi ni halali kutenda mema siku ya Sabato.
Akamwambia, basi ni halali kutenda mema siku ya Sabato.
Kisha akamwambia yule mtu,
Kisha akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako.
nyosha mkono wako. Akaunyosha, akapona, akawa mzima kama wa pili.
Akaunyosha, akapona, akawa mzima kama wa pili.
Lakini wale Mafarisayo wakatoka wakafanya shauri juu yake,
Lakini wale Mafarisayo wakatoka wakafanya shauri juu yake jinsi ya kumwangamiza.
jinsi ya kumwangamiza.
Basi tulia hapo kidogo. Bwana Yesu msaada. Tujaribu kujiuliza wote kwamba kosa la kutaka labda kumwangamiza yule mtu pale ni kosa gani? Lakini ni watu, yani mtu yoyote ambaye anataka yani amebeba ubaya ndani wake, ubeba ubaya nini? Ambeba nini?
Baya.
Ubaya ndani yake. Hata ukimwelezea namna gani hawezi kukuelewa. Hawezi kufanya nini?
Kuelewa.
Lakini lengo lao wao wanatafuta namna ya kumshtaki na jinsi watakavyoweza kumuua. Kwa nini wamuue? Ili asitimize ile hatima ambayo imemleta kuja kutukomboa sisi. Hata wewe unaishi kwenye dunia, sio kwamba unaishi kwa bahati mbaya. Lipo kusudi ambalo Mungu ameleta ndani yako. Ndio maana unawindwa usiku na mchana, unawindwa na roho za kwenu, unalindwa na wachawi, unalindwa na watu, lakini lengo kubwa ni kutaka kuliondoa hilo kusudi ambalo Mungu ameleta ndani yako. Kwa hiyo wakawa wanatafuta namna ya kumshtaki, wakawa wanatafuta namna ya kumwangamiza. Namna ya kufanya nini?
Kumwangamiza.
Namna ya kumwangamiza. Kwa hiyo wakasema hivi kwamba wakaanza kumwambia, je, ni halali kumponya mtu nani siku ya Sabato? Ndio akawapa mfano akasema, jamani, kama siku ya Sabato kuna ng'ombe amezama au kondoo amezama, tutamwacha? Wakasema tunamtoa. Akasema, je, mtu si bora kuliko kondoo? Si mtu kuliko bora kuliko nini?
Kondoo.
Kuliko nini?
Kondoo.
Kuliko nini?
Kondoo.
Kuliko kondoo. Wale watu moyoni mwao bado lile jambo alikuwa furahisha. Nini?
Alikuwa furahisha.
Wakafanya nini? Wakatoka pale wakaanza kufanya mashauri jinsi watakavyoweza kufanya nini? Juu ndio kumshtaki, kumuua. Bwana sana. Kwa hiyo hata wewe unaishi, wako watu wanayekutafuta usiku na mchana, wanayetafuta kwa ajili ya biashara yako, wanayetafuta kwa ajili ya kitu cha kimungu ambacho umekibeba ndani yako. Unashindaje hapo? Kinachoweza kukusaidia ni kukaa kwenye maombi. Maana ukiendelea pale chini inasema kwamba Yesu alishakwisha kufahamu. Alishakwisha kufanya nini? Alishakwisha kufanya nini? Sasa kama Yesu asingekuwa amekwisha kufahamu, labda ameenda kichwa kichwa, angekuta amenasa pale. Ndio maana huyu dada yeye alienda tu kichwa kichwa, alikuwa hajafahamu, akajikuta ametumbukia wapi? Kwenye ile shida. Ndio maana anasema kwa kwamba nani anasema kwamba wana macho lakini hawaoni. Kwa hiyo ni vizuri sana kama umekubali kumfuata Yesu, hakikisha na macho yako yanafanya kazi. Hakikisha na masikio yako yanafanya nini? Yanafanya kazi. Itakusaidia sana kuepuka mitego ya adui. Itakusaidia sana kusambaratisha ile mitego ya adui kabla haijakuvaa wewe ukaipiga kwa mbali kule, ukaipiga kwa nini?
Kwa mbali huko huko.
Kuyapiga nini? Kuyapiga kwa mbali kule kule. Ndio maana nani kama taifa la Israeli pale unakuta nani labda wale nani kule wanarusha makombora, yale makombora hayatui, yanapigiwa huko juu tu, yanasambaratikiwa tu, hayaleti madhara, hayaleti nini? Kwa hiyo hii ni faida ya mtu ambaye ameokoka, ambaye akawa na macho, ambaye ameokoka, masikio yake yanafanya kazi, anafanya nini? Anaona mtu kabisa, ujio yule mtu anakuja ana hila na nini? Anatafuta namna ya kumkwepa. Lakini kwa sababu kama macho yako hayafanyi kazi na masikio yako hayafanyi kazi, atakuja mtu na hila na mpaka atakutapeli, ameshaondoka, ndio anakuja kugundua hilo jambo. Hebu sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Ninatangaza kuanzia leo, kuanzia leo, kila mipango mibaya sema naikata kwa damu ya Yesu. Sema naikata kwa damu ya Yesu. Sema naikata kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo shetani ana bidii sana. Na sisi watu wa Mungu tuna bidii. Tuna nini? Tuna nini? Nataka nikwambie kwamba ni bora sasa tupambane, tupunguze vitambi, tupunguze nini?
Vitabu.
Ili tuongezeke rohoni.
Amina.
Kwa nyakati tunazoenda nazo sasa. Tuongezeke nini?
Rohoni.
Tuongezeke nini?
Rohoni.
Lakini usipoongezeka rohoni, ukaendelea tu kupata mavitambi kwenye nini, kwenye mwili, utapata tabu sana.
Kweli kabisa.
Utapata nini?
Tabu.
Utapata nini?
Tabu.
Na wakati mwingine utakufa haraka. Utakufa nini?
Haraka.
Kwa sababu ile kitambi huko kutakuwa na mafuta, kutakuwa na nini?
Mafuta.
Utakutana na mambo mengi ghafla, mafuta yanayeyukia yanakuja kuletea madhara. Bwana Yesu sana.
Amina.
Hebu sema Bwana Yesu, leo ninaharibu hiyo mipango mibaya. Sema naisambaratisha. Sema naisambaratisha. Sema naisambaratisha. Naisambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe umekaa hivi umerelax, lakini watu wako wanayepanga kesho wewe na msiba, ila wewe hujui. Kwa nini? Kwa hiyo wewe umerelax hivi, kesho wako watu wafanya nini? Wanapanga kwamba nyumba yako iungue. Nyumba yako ifanye nini? Lakini wewe hujui. Sasa kwa nini? Ili tuweze kuipangua mipango, tunatakiwa tudili sana, tukae rohoni. Nasema mambo ya roho, watu wa rohoni wanatambua mambo ya rohoni na mambo ya nini? Ya mwilini. Kwa hiyo Yesu alipokuwa rohoni aliweza kuitambua, aliweza kutambua nini? Aliweza kutambua nini? Aliweza kutambua zile ila zao. Alipozitambua zile ila zao, basi akatafuta namna. Hata ukienda pale anakuambia kwamba akaondoka, hakukaa tena pale. Akafanya nini? Akafanya nini? Akafanya nini? Akafanya nini? Akaondoka. Bwana Yesu sana. Mungu mbinguni atusaidie. Wakati mwingine tunapita katika mazingira ambayo ni magumu, wakati mwingine tu hataki kumsikiliza Roho Mtakatifu. Lakini kama tungemsikiliza Roho Mtakatifu, nataka nikwambie kwamba hata wakati mwingine kuumwa tusingeumwa. Hata wakati mwingine kutapeliwa tusingetapeliwa. Hata wakati mwingine kuibiwa tusingeibiwa. Kwa sababu tumemsikiliza Roho Mtakatifu. Tumemsikiliza nini? Maana kuna dada mmoja alikuwa ni mjamzito. Kwa nini? Alikuwa ni mjamzito. Ukatokea mahali msiba. Akasikia moyoni kabisa, bwana usiende. Sio nini?
Usiende.
Unafanya nini?
Asiende.
Usiende. Sasa akasema sasa nani itakoje yule mama mdogo itakoje na nini? Kwa hiyo ni akawa kama anashindana, kama anafanya nini? Kama anashindana. Basi akajikaza tu, basi akaenda kwenye msiba. Akaenda kwenye nini? Akaenda kwenye ule msiba. Walivyoenda kule kwenye msiba, basi wakati amesimama tu, akaja mtu kwa nyuma, akaja mtu kwa nini?
Kwa nyuma.
Akashika tumbo lake, akashika nini? Akamwambia za siku nyingi bwana, za siku nini? Yeye akafanya nini? Akashtuka. Alishtuka hivyo, wakaanza kusalimiana, basi akasalimiana, akakuta amekosa amani. Amekosa nini? Amekosa nini? Imefika jioni ile mimba ikaharibika. Imefanya nini? Sasa pale Mungu ana shida au yule mtu ana shida? Bwana Yesu sana. Kwa hiyo tunaishi kwenye hii dunia, tumezungukwa na watu wenye hila, tumezungukwa na watu ambao wanatuwinda usiku na mchana.
Kabisa.
Kama watu waliokuwa wanamwinda Yesu, sio watu ambao walikuwa hawalijui neno, ni watu walikuwa wanajua neno. Ndio maana walikuwa wanashindana na Yesu, wanashindana na Yesu kwa neno, kuona kama vile anavunja zile taratibu, anavunja nini?
Zile taratibu.
Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba ufalme utakayepambana na wewe sio kwamba haumjui Mungu. Unajua sheria zako. Kwa hiyo wakati mwingine watakuja yani kama mnataka kuambatana, lakini kumbe wanataka kuangamiza. Watakuja kama wataonekana, maana anasema wamevaa ngozi ya kondoo lakini ni mbwa mwitu nini?
Hebu sema Bwana Yesu, kila mpango utakayetoa roho yangu, utakayetesa maisha yangu, sema nasambaratisha, sema nasambaratisha, sema nasambaratisha, sema naangamiza, sema nateketeza, sema naangamiza, sema nateketeza, sema fire kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, kila mpango
Sema tena fire kwa jina la Yesu. Sio Mungu anataka sisi tuteseke. Sio kama Mungu ndio maana sisi watoto wake anatupenda sana, nataka kila siku tuwe tuna furaha. Tuna nini? Lakini iko mipango katika ulimwengu wa kiroho ambayo shetani anapanga usiku na mchana, anasema kwamba ngoja nikwamishe kitu chako, ngoja nimfanyie hivi, ngoja nimfanyie hivi. Leo hapa kila mmoja nenda kamwambie Mungu kwamba kila mipango mibaya ambayo imesimamishwa, iwe kwenye familia, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye kazi, sambaratisha hiyo mipango kwa jina la Yesu Kristo. Alafu na wewe utembee kifua mbele, sema hiyo mipango inaharibika kwa jina la Yesu Kristo. Sema napiga hatua kwa jina la Yesu Kristo. Sema nafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema naangamiza kila mipango yote ya kishetani. Sema iharibike yote haraka sana kwa jina la Yesu Kristo. Anaweza kujitokeza mtu mmoja tu akasema akatengeneza mipango, familia yote iteseke, familia yote ifanye nini? Mnakuta familia moja nani karibia watu wanne wote wana kifafa nani? Sasa tutasema Mungu amekulia ni kwamba amekusudia hiyo familia iwe na nini? Iwe na kifafa. Hata sasa ukienda hospitali kuna magonjwa wanakuambia sukari, wanakuuliza nani? Kuna mtu mwingine yani kwamba ina maana matatizo yanalisiana nafanya nini? Ndio madaktari si mnauliza? Kwa nini madaktari wanauliza? Eh? Magonjwa yanauliza sana sukari na pumu na kansa eh? Wewe unajua. Kwa nini sasa wanauliza? Wala sio sawa. Sasa yaani Mungu yani anataka huyu kifafa, huyu kifafa, huyu kifafa, wote watoto wote wana tatizo moja. Yeye Mungu anafurahi. Lakini shetani ndio kazi yake hiyo, ndio nini? Ndio nini? Ndio kazi yake. Hawa watu tunaona kwamba wakawa wamepanga namna watakavyomuua Yesu. Hata wewe unatembea leo, huenda hapo wameshapanga uteleze na bodaboda, uteleze na nini? Ili hatima yako ifanye nini? Iishie hapo. Wako watu ambao wamepanga kwamba mwaka huu uwe ni mwaka wewe wa mateso tu, wa mateso tu. Yaani ni mipango imepangwa. Hebu sema Bwana Yesu, leo mimi nasambaratisha. Sema leo mimi nasambaratisha. Sema leo mimi nasambaratisha hiyo mipango ya kuteleza na bodaboda, ngozi yote ya usoni ishe. Nakataa kwa jina. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema fire. Sema tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Kuna binti moja mwaka fulani alikuwa Dar es Salaam. Alikuwa wapi? Alikuwa yuko Dar es Salaam pale. Wakati wanakwenda, ghafla pakawa pana jamu, pakawa pana nini? Alipokuwa pana jamu, basi amekaa tu kwenye pikipiki pale hivi, wanasubiri ile jamu ipite. Akajitokeza mtu mwingine na pikipiki huko nyuma, huyo akaja akapenya penya akamgusa na lile bomba la nini lile la kutolea moshi. Ikabandua ngozi ya mguu yule jamaa amepita hata juu kama amebandua ngozi ya mtu huko. Sasa utasema hamna mitego. Kwanza ile bomba mtu umekaa pale linakufikiaje mpaka lije likubandue ngozi kwenye nani? Kama hamna mipango hata kwa ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo anashikia hivi, yeye anaona tu yule anakwenda wala hatujui, anajua lolote, hajui lolote. Huyu ndiye muonesha anasema nini? Sema nani imeungua. Safari inageuka anaanza kwenda hospitalini. Sasa utasema kwamba hamna mipango hapo katika ulimwengu wa kiroho. Ndio maana yani unapoondoka, yani unapokwenda mahali popote, hata kama unaenda chooni, mwambie Mungu naomba nilinde. Watu wangapi wanakufa chooni? Bwana Yesu sana. Unapoenda hata kuoga tumwambie Mungu wa mbinguni naomba tuende yote. Yaani kwa nyakati za sasa ambazo tumekuwa nazo, yaani unamhitaji Mungu kuliko hata chakula, kuliko hata hela. Mimi nakueleza kitu cha kweli. Bwana Yesu sana. Lakini vinginevyo kama utamhitaji Mungu sana, utahitaji sana pesa, unaweza ukazipata ukaenda ukatibiwa nazo zote zikaisha. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana.
Amen.
Kwa hiyo mhitaji Mungu kwanza, mhitaji nini? Na nyinyi unataka kuolewa au unataka kuoa, mhitaji Mungu kwanza, yaani mhitaji Mungu kwanza. Hilo litakusaidia sana kwenye maisha yako.
Bwana Yesu sana. Itakusaidia sana, itakusaidia sana. Mwingine nimekutana naye juzi hapa, amefunga ndoa mwezi wa 11. Huu wa tatu umevunjika. Sasa sio na nini? Sio sawa, sio nini?
Sio sawa.
Sio nini?
Sio sawa.
Watu wamesherehekea, watu wamefurahi, watu wamewapongeza, watu wamewapa na zawadi. Huu mwezi wa tatu unauliza kuna konko mwenyewe. Sasa inaleta faida gani?
Haina.
Bwana Yesu sana.
Amina.
Tumuhitaji Mungu kwa sababu za kumhitaji Mungu.
Kwanza.
Muhitaji Mungu kwanza.
Kwanza.
Tumuhitaji Mungu, mwambie wenzako tuko salama. Mwambie wenzako uko salama.
Uko salama.
Tengeneza mahusiano vizuri na Yesu. Hebu sema, mwambie wenzako tengeneza mahusiano vizuri na Yesu.
Tengeneza mahusiano mazuri na Yesu.
Hilo litakusaidia sana kwenye maisha yako. Utakuwa salama wewe pamoja na watoto wako.
Amina.
Bwana Yesu sana. Maana matatizo huwa yanafuatilia, hebu sema matatizo huwa yanafuatilia.
Matatizo huwa yanafuatilia.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunatakiwa kupambana navyo yani kwa nguvu sana. Umasikini na wenyewe nataka kuambia kwamba utakuta baba masikini wote mnatembelea mguu mnanizunguka. Magonjwa yanaija hivyo hivyo. Ajali inakuja hivyo hivyo. Ukiona ndugu yako amekufa kwa upanga, naye jihadhari, anza kuvunja hiyo nguvu. Na upanga utakuhusu. Kwa nini vinatokea vitu, vinatokea vitu nani vinatokea vitu vya namna hiyo? Ni kwamba hicho kitu kimeratibiwa tayari katika ulimwengu wa kiroho, kimeshasimamishiwa na sadaka, kimeshatengenezewa na agano, kimeshatengenezewa na nini?
Agano.
Kimeshatengenezewa na agano. Kwa hiyo kinasimama katika ulimwengu wa kiroho. Sasa Yesu kilichomsaidia alitambua, hebu mwambie zako, alitambua.
Alitambua.
Sasa na usipokuja kutambua kwamba huyu mwanaume amekuja na ila, huyu mwanamke amekuja na ila, nataka kwamba utamkaribisha nyoka, akishaingia pale ndio utaona nani, utaona shughuli yake.
Kweli.
Bwana Yesu sana.
Amina.
Bwana Yesu sana.
Amina.
Na sasa hizi imefika mahali tumekuwa kama vile utandawazi. Lakini ile zamani kidogo watoto walikuwa wanataka busara za wazazi, kwa wazazi. Walikuwa wanataka nini?
Busara kwa wazazi.
Walikuwa wanataka nini?
Busara kwa wazazi.
Walikuwa wanataka hata busara za wazazi. Lakini sasa imekuwa shida, imekuwa nini?
Shida.
Imekuwa nini?
Shida.
Imekuwa nini? Ndio nikwambia kwamba kama watoto wangeomba ushauri kwa wazazi wao, wewe unafikiri kuna mzazi ambaye angemshauri mtoto wake akaoa mwanaume mwenzake?
Hamna.
Amekuja anakaa pale anasema, mama, nimepata mchumba kijana mmoja hivi. Utamuelewa? Sasa kwa sababu sasa wamepata uhuru wa kupitiliza, uhuru wa kufanya nini? Uhuru wa kufanya nini? Uhuru wa kufanya nini? Uhuru wa kupitiliza. Unaona sasa unakuta vijana wanavaa masuruali makubwa makubwa, wanavaa nini? Zamani alikuwa anavaa nguo na mbanabana, sasa anavaa masuruali. Kumbe ameshaharibiwa kule nje. Haja kubwa inapitiliza tu. Kwa hiyo anapiga pampas kule, anaogopa nani? Anaogopa nani? Hapo nani kwamba akivaa nguo kumbana itawapa shida, itawapa shida watu. Leo nataka nikwambie kwamba usione watu wakati mwingine usifikiri tu kwamba watu wengine wanavaa madira wanapenda. Ni shida. Tuna hali mbaya. Hali tuliokuwa nayo ni mbaya. Ni nini? Ni nini? Huko vioni huko, huko mashuleni huko, hali iliyoko ni mbaya.
Kweli kabisa.
Bwana Yesu sana.
Amina.
Wewe nenda kafanya research. Usianze kujiuliza, nenda kafanya research kwamba mtu aina yote ambaye anaingiliwa kinyume cha maumbile baada ya miaka fulani kitu gani kinachotokea? Zile finga zinakatika, zikatika ile haja kubwa inapitiliza tu moja kwa moja. Kwa hiyo salama yake inabidi apige pambasi. Ndio salama yake. Sasa alikuwa anavaa kapoa kambana akipiga paza pazi. Nataka nikwambia kwamba si utaanza kusema bwana hapa mazingira kama kumetuna tuna. Si unajua tunavyochunguza. Kwa anavaa suruali likubwa oversize wapa nini? Bwana Yesu sana.
Amina.
Lakini ni mipango, kuna nini? Sio kwamba vitu vimetokea hivi hivi. Ni mipango. Ndio maana wasemapo pana amani ndipo uharibifu wapata kwa ghafla. Anasema ajizalia amesimama, angalia asije akaanguka.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo neno la Mungu lina tahadhari, lina nini?
Ina tahadhari.
Lina nini?
Tahadhari.
Lina tahadhari. Kwa sababu nataka nikwambie kabisa kwamba shetani huwa ni kama yani hanaga haraka sana. Mwambie kwa hanaga nini? Hanaga nini? Hanaga haraka. Na kufuatilia taratibu. Na kufuatilia nini?
Taratibu.
Alafu mwishoni unakuta umenasa. Umefanya nini? Umefanya nini? Umenasa. Na ukisha nasa, kama hujapata neema ya Mungu, huwezi kutoka. Huwezi kutoka. Huwezi kutoka. Huwezi kutoka pale. Kwa unafikiri watu wote ambao wanajiongo unafikiri hao ni kanisani?
Wewe kwenye akili yako unafikiria? Unafikiria hawaendai kanisani?
Wanaenda.
Unafikiria wasikii neno la Mungu kama wanaosikia?
Wanalisikia.
Lakini shetani anakufuatilia taratibu, anakufuatilia, anakwambia hapa utoboi, hapa utoboi. Unavyoenda kutoboa fanya hivi tu, hapa utoboi, unapofanya hivi, hapa utoboi, hapa fanya hivi, hapa fanya. Yaani anaanza kuhubiria. Maana niliona mtu mmoja ambaye amejinyonga kule nani, amejinyonga ilikuwa ni pale Iringa. Ilikuwa ni 30,000 tu, yaani 30,000 tu. Nani rejesho limekaba kweli kule, simu zinapigwa hivi. Anaambia bwana tunakuja kufilisi hapo, alafu hajamwambia mume wake, hajamwambia mume wake. Sasa akamfuata wifi yake akamwambia bwana wifi bwana, nimefika mahali ambapo ni pazito, hata naona tu giza giza. Naomba tu nisaidie tu 30,000, nimekuletea hata hivi vitenge bwana. Hebu bwana shika kwanza, wewe nipe tu 30,000. Yule wifi yake akamwambia bwana mimi sina hela kabisa, sina hela kabisa. Akamwambia kweli nani wifi nashindwa kusaidia? Akasema na mimi sina, na mimi nini? Akasema basi tu ngoja tu hapa, mimi hata ngoja tu nikafa. Wifi akafikiri tu kama ni ile kuchanganyikiwa tu mambo ya nini? Mambo ya nini? Ametoka pale kachana kile kile kitende tundika juu jini nimefanya nacho. Yule wifi naye anaanza kulia tena, anaanza kulia. Lakini kumbe alikuwa na nafasi ya kuweza kuanza kufanya nini? Kuanza kumtengeneza kwamba hii 30,000 hata kama nani hawatakufilisi bado pana njia. Yaani alishindwa kumtia moyo. Bwana sio sawa. Kwa hiyo ameondoka anadaiwa duniani, alafu na bado ameenda kwa shetani. Sasa unaona tatizo nani? Unaona tatizo. Ndio maana mtu akifa wanauliza leo kuna mtu ambaye anamdai. Yaani sio kwamba ukifa ndio kwamba umepona pona madeni. Hao waliobakia ndio walipe. Ndio maana hata kusio kutu mfumo usiseme watu hawana huruma. Hata kwenye Biblia yule bwana aliyomkopesha mtumishi wa Mungu alisema bwana watoto wako inabidi waje watumike hapa mpaka lile deni liishe ndio warudi kwako. Yule mama akakimbilia kwa Elisha. Sio kwamba tu leo. Kwa hiyo hata kuondoka hapa umedaiwa na nini, umedaiwa, umekopa kopa kwa madukani huko, inatakiwa ndugu wafanye nini? Walipe. Au labda wajitokeze tu watu wafanye nini? Waseme tumesamehe. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba hata kama unapita mazingira namna gani, nataka nikwambie kwamba jitie moyo kwa Mungu wako. Jitie moyo katika neno la Mungu kwamba ninaweza mambo yote katika yeye anitie nguvu. Na japokuwa itakuwa ngumu sana, itakuwa ngumu sana, lakini jitie moyo, jitie nini? Ndio maana tunasikia kwamba nani Hezekia akaupiga moyo konde, akaupiga nini? Tunaambiwa kwamba Elisha akavikaza viuno vyake akakimbia akamzidi Ahabu. Kwa hiyo kuna mambo mengine yanatakiwa ujitoe ufahamu kwanza, ujue kwamba Mungu anaweza kunisaidia. Mpe Mungu wako makofi, sema Mungu atanisaidia kwa jina la Yesu Kristo. Haimaanishi mambo yamekuwa magumu namna gani, lakini nataka nikwambie kwamba upo msaada kwa jina la Yesu Kristo. Sema mipango hiyo, sema inasambaratika kwa damu ya Yesu Kristo. Wanayetaka kuharibu mimba sema hawataharibu. Wanayetaka kuiba maisha yangu sema hawataiba. Wanayetaka kuharibu biashara yangu sema haitaharibika kwa jina la Yesu Kristo. Sema nashinda kwa jina la Yesu. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena, sema nashinda, nashinda. Sema nashinda, nashinda. Pigie Mungu wako makofi kwa jina la Yesu Kristo. Ndio maana mambo mengine hata kama unapambana nayo, pambana kimya kimya. Pambana nini? Pambana nini? Hivi tuchukulie mfano Tanzania yote wanajua umeolewa, umefanya nini? Umefanya nini? Umeolewa. Alafu wiki tatu tu hamna ndoa. Kwanza kuielezea Tanzania yote na nani? Si unaona panakuwa pana kazi. Maana kila mmoja anataka kujua imekuwaje. Si ndio? Jamani, si ndio? Kila mmoja anataka kufanyaje? Hebu bwana tuelezee imekuwaje. Tuelezee imekuwaje. Kwa hiyo taka mambo yako Mungu afanye nini?
Ajue zaidi.
Maana Mungu hatakuuliza maswali mengi. Maana anajua kilichokupata. Lakini wanadamu hawatajua kilichofanya nini? Kilichokupata. Bwana sana. Sema tunashinda.
Tunashinda.
Piga Mungu wako makofi, sema tunashinda.
Tunashinda.
Sema tena tunashinda.
Tunashinda.
Sema tena tunashinda.
Tunashinda.
Sema mwaka huu ni wa kwetu kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena mwaka huu ni wa kwetu kwa jina la Yesu Kristo. Sema napiga hatua kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunapiga hatua kwa jina la Yesu Kristo. Sema nafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie penda sana mambo yako Mungu afanye nini? Ndio nasema haja zenu zijulikane na nani? Na zijulikane na nini? Na Baba wa mbinguni, eh? Lakini wewe unatangaza sana, unafanya nini?
Yaani mdomo wako huwezi kunyamazia kitu. Huwezi kufanya nini? Huwezi kufanya nini? Lazima upige simu kwa watu wawili watatu. Kwa watu wawili wa nini? Watu wawili watatu. Nimenunua kitu fulani au nimepata kitu fulani. Umepata nini? Ndio wanafunga hata kiwanja chako ujengi tena. Ujengi nini? Ujengi nini? Kwa sababu yaani kuna watu wana midomo ambayo ni hatari sana. Nini? Yaani hahitaji kuendea kwa mganga, hahitaji kuendea nini? Inatakiwa aseme tu, afanye nini? Au agune tu. Ndio kazi imefanya. Ndio kazi imefanya nini? Ndio kazi imefanya nini? Imeisha. Kwa hiyo wakati mwingine mwambie peleka mipango yako nini? Peleka mipango yako kimya kimya. Hebu sema tena, mipango yangu tutaipeleka kimya kimya na tutashinda kwa jina la Yesu Kristo. Twende ile 20 Mathayo 22. Mathayo 22 na ule mstari wa 15 utakwenda mpaka wa 20.
Ndipo Mafarisayo wakaenda zao
Ndipo Mafarisayo wakaenda zao wakafanya shauri
wakafanya shauri jinsi ya kumtega kwa maneno.
jinsi ya kumtega kwa maneno.
Wakatuma kwake wana
Hebu tuseme yote. Sema ndipo Mafarisayo,
Ndipo Mafarisayo
kama nani hujakufa, hebu sema kwa nguvu. Sema ndipo Mafarisayo wakafanya mashauri
Ndipo Mafarisayo wakafanya mashauri
jinsi ya kumtega kwa maneno. Hebu sema tena, kumtega kwa maneno.
kumtega kwa maneno.
Sasa hiyo roho ya Mafarisayo haijakufa mpaka leo, mpaka leo. Huyo binti anaweza akategwa kwa maneno. Akategwa kwa nini?
Kwa maneno.
Akitegwa kwa maneno, akitegeka yale maneno kwenye mwili yanakuwa kama asali, yanakuwa kama nini?
Asali.
Yanakuwa kama nini? Kwa hiyo wengine hata mngemweleza namna gani ni ngumu sana kuelewa. Ni ngumu sana kufanya nini? Mpaka labda mkamate katika ulimwengu wa kiroho. Mkamate katika ulimwengu wa nini?
Wa kiroho.
Katika ulimwengu wa nini?
Kiroho.
Ndipo mtu anaweza akakutega, akakutega kanani, akakutega kwa maneno, ukajiingiza nini? Ukajiingiza nini? Nani mtegeo. Ukishaingiza mtego, nani ukishanaswa pale, wanakugeuzia ngoma yote. Wanakugeuzia nini? Wanakugeuzia nini? Kuna watu walikuwa wamekaa mahali. Walikuwa wamekaa mahali, walikuwa wanamsema mchungaji, wanamsema Sasa watu wanamsema pale, wanasema, basi akaja na mwenyekiti wa kina mama, akaja mwenyekiti wa nini?
Mchungaji.
Sio hapa, sio nini? Basi alipokuja pale, basi amekuta pale, basi yeye akawa anasikiliza, ndio anaona anafanya nini? Anakaa anasikiliza tu, anasikiliza. Naye akachangia tu labda kidogo, akachangia nini? Wakatoka pale wenyewe wakapeleka wakasema mwenyekiti wa kina mama ndio alikuwa anasema hivi. Ndio sasa nini? Anaitwa yeye anasema wao ndio walikuwa wanasema, bwana wewe hukusema sasa. Yesu alifanya nini? Lakini kumbe walimtega kwa nini? Walimtega kwa nini? Kwa hiyo hata wewe shetani leo anakutega kwa maneno, anakutega kwa nini? Anakutega kwa nini? Wakati mwingine hata juzi nilikuwa naomba hapa, Mungu ananiambia kwamba watu wengi sana wamejilani, alafu na yale maneno shetani ameng'ang'ania. Anafanya nini? Labda ulipita katika mazingira fulani ukasema nani, ukasema yale maneno, au mtu alikukasirisha ukasema yale maneno. Yale maneno ukitakapoyanena yanasimama katika ulimwengu wa roho kama ya uovu wa mtu. Nataka nikwambie kwamba baadaye kuna kaburi. Biashara yako kuna kaburi, ndoa yako kuna kaburi, watoto wako kuna kaburi, bila kufahamu nini. Hebu sema huo uovu na upangua leo kwa jina la Yesu Kristo. Rudia tena. Sema naepuka na hilo kaburi kwa jina la Yesu Kristo. Sema Yesu akifahamu uovu wao. Sema kuna mambo mimi amenipata kwa sababu sikufahamu. Unakuta mtu tu ghafla anatafuta urafiki wa ghafla, hata usijiulize, hata usifanye nini. Usifanye nini? Wewe unafikiri umefanya nini? Umependwa. Unasema Mungu amekuona. Mungu amefanya nini? Mungu amefanya nini? Mungu amefanya nini? Ndio unashangaa kesho ukuta mtu kansa ya maziwa, kesho unashangaa mtu kansa ya kizazi. Sasa nini? Kumbe ni mjumbe wa shetani. Mjumbe wa nini? Yaani sasa kuna roho ambazo zimemwaga, yaani kuna watu ambao wamemwaga kabisa kwamba yaani ndio kazi yao, ndio nini? Ndio nini? Akupe zawadi zote unazozitaka, unazofanya nini? Lakini akigusa maziwa tu yameharibika. Akigusa tu hiyo kansa ya kizazi, ndio unakuta sasa makazi yamekuwa yametawala, yamekuwa yaani yamezagaa ovyo ovyo kweli kweli.
Kaa kwa Mungu, mtafute Mungu, itakusaidia kwenye maisha yako. Usije ukaanza kuanza kunani kulala nani hapa maziwa yako nje hapa kwa sababu nani maziwa yameoza. Maziwa yamefanya nini? Lakini kumbe hilo kaburi ni wewe mwenyewe umefanya nini? Umelitafuta. Hao watu hawakuja kumueleza, hawakuja kwa nia ya ubaya. Lakini walikuja kwanza kueleza uzuri, lakini ndani yao kumbe wamtege. Kumbe wafanya nini? Kwa hiyo shetani atakutega ili udharau watu alafu ukose baraka zako. Hebu sema huo upuzi mimi nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Shetani atakutega, atakutega ili udanganyike, ili uingie kwenye matatizo ambayo yataleta shida kwenye maisha yako. Hebu sema hiyo ngoma mimi naikataa kwa jina la Yesu Kristo. Sema nafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Ehe, tuendelee.
Akasema, mbona mnanijaribu enyi wanafiki?
Akamwambia pale pale, anasema mbona mnanijaribu enyi wanafiki? Mwambie wenzako piga bahasha ile ya nani ya chips, piga kaangukie kule, piga teke, piga nini? Piga nini? Piga nini? Piga nini? Piga teke. Hiyo bahasha za nini? Kikuta binti amekula zile bahasha zimefululiza zile, hawezi kukusikia tena. Hawezi kufanya nini? Maana ile bahasha imenenewa, imefanya nini? Imefanya nini? Amepewa hela, imenenewa ile. Akiishika tu hivi akili inaruka. Inafanya nini? Inafanya nini? Hebu sema Mungu wa mbinguni uwaepushe watoto wetu na mitego ya adui na hila za adui, maana shetani hajagi na ubaya kwanza, huwa anakuja na uzuri, ubaya unakujaga baadaye. Hebu sema hiyo nguvu naikataa kwa jina la Yesu Kristo. Sema naiteketeza, nasambaratisha hiyo mipango. Sema naiharibu, sema naiteketeza, sema haribika haraka kwa jina la Yesu. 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 Sema kila pando, sema kila pando lililopandwa na wanaume wote wa kipepo, na wanaume wote wa kipepo, na wanawake wote wa kipepo, pando la kansa, pando la magonjwa, pando la laana, pando la nani, na haribu kwa jina la Yesu. Sema haribika haraka. Sema haribika haraka. Hilo pando kwa mabinti, hilo pando kwa vijana, sema ng'oka, sema ng'oka, sema ng'oka, sema ng'oka, sema watoto wangu njoo, sema tena njoo, sema tena njoo. Piga Mungu wako makofi, sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Na siku mbele hapo tutakuwa na ubatizo. Tutakuwa na nini? Tutakuwa na nini? Tutakuwa na ubatizo. Bwana Yesu sana. Tena hata kabla leo mwezi ujaisha. Kwa hiyo mwanzo kujiandikisha, mimi nataka mafundisho. Kwa hiyo hata kama mtoto wako haja nani, funga hata kwa kamba hata akabatizwe tu. Funga hata nini? Funga nini? Akafanya nini? Akabatizwe tu. Bwana Yesu sana. Lazima tutapelekana kwa nguvu, sema tukitaeleweka. Lazima tufanye nini? Lazima tufanye nini? Afe na Yesu hata kwa lazima tu. Afe kwa nini? Afe na Yesu afe fanye nini? Afufuke nani, afufuke naye. Afu tuangalie kama Yesu atamwacha apotee. Tutaangalia kama nani Yesu. Lazima hiyo nguvu itamtafuta tu. Kitaeleweka tu kwa jina la Yesu Kristo. Pigie Mungu kwa makofi, sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena tunastawi kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunaendelea mbele kwa jina la Yesu Kristo. Sema hawataniweza na ila yao kwa jina la Yesu Kristo. Sema hawataniweza, hawataniweza. Sema hawataniweza, hawataniweza. Sema hawataniweza, hawataniweza. Piga Mungu kwa makofi, sema hawataniweza na ila zao. Sema sitegeki kwa jina la Yesu Kristo. Muulize mzako, wewe utategeka? Muulize tena, wewe utategeka? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Nataka nikwambie kwamba ni bora ukomae tu hivyo hivyo na Yesu wako uende mbinguni. Lakini kuliko ukala nani machips hapo ukavimba mashavu ukaenda jehanamu. Itakufaa nini? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Makuku yenyewe ambaye anakulia na dawa tu ndio anakuchanganya. Si bora hata ingekuwa kuku wa kienyeji. Maana kuku wa kienyeji analiwa paka na mifupa, paka na ile supu ya ndani. Hiyo unafuta futa tu unatupa hiyo ndio inakuchanganya. Yesu ni bora kuliko kuku. Bwana Yesu sana. Yesu ni bora kuliko vitu vya dunia hivi. Ni vitu vya nini? Kwa hiyo komaa, mshikilie Yesu. Ng'ang'ana na nani? Ng'ang'ana na nini? Ng'ang'ana na nani? Usitafute sifa kwa wanadamu. Sifa kwa nini?
Kwamba ameolewa sijui na mwanaume mzuri, ameolewa sijui na mwanaume mwenye hela, na nataka nikwambie kwamba unaweza kuolewa na mwanaume mwenye hela lakini ukajitengenezea kwenye shimo. Na unaweza nataka nikwambie kwamba hivi vitu inatakiwa uwe na Mungu unapoingia kwenye jambo lolote lile. Nenda na Mungu, nenda na. Lakini mambo ya kukurupuka kurupuka hii, mambo ya kufanya nini? Mwambie kuna shida, kuna nini? Kuna nini? Kuna nini? Kuna shida. Hebu sema nakataa hizo shida kwa jina la Yesu Kristo.
Shida kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Bwana Yesu sana. Ni afadhali mwanamke akosee kuliko mwanaume. Kuliko nini?
Mwanaume.
Unajua wanaume hawana uvumilivu, lakini wanawake wana uvumilivu. Anaweza kuta ametandikwa makofi kule, lakini hapa anasema Yesu anaweza yote. Mwanaume kweli hata ametandikwa. Mwanaume ana uvumilivu, ni afadhali nini? Wewe unafikiri ni wanawake wangapi ambao hawaendi na waume zao kanisani? Unafikiri huko ndani kuna nini? Unafikiri huko ndani kuna kwa kuzuri. Lakini amejikaza ameenda wapi?
Kanisani.
Anaimba pambio inaimbika. Lakini baba utaona anapiga miayo muda wote. Bwana Yesu sana. Lakini na nyinyi mjiangalie, usiseme tu kwamba kwa sababu tuna neema ya kuvumilia. Na hiyo fanya nini? Fanya nini? Jiangalie, usio usema na neema hata kama nikipiga makofi pambio itaimbika. Tufanye nini?
Amen.
Utaenda mbinguni kwa shida kweli kweli. Utaenda mbinguni kwa nini? Kwa nini? Maana lao unaipata tu kanisani, unaipata wapi? Ukifika kule nyumbani ni shida. Lakini shetani anakutega kwa nini? Anakutega kwa nini? Anakutega kwa nini? Hao si wamemsifia, walianza kwanza kumsifia. Wasema watu tunajua wewe huogopi mtu, sheria ya Mungu unajua zote, njia za Mungu unazijua zote, ila tuna jambo tu dogo tunataka tukujua kwako. Tunataka kujua nini? Alafu wewe uogopi hata sura ya mtu, tunataka kujua je, ni halali kumpa Kaisari nani kumpa kodi? Wakauliza. Anasema akitambua kwamba ila yao, akitambua unafiki wao. Kwa hiyo nataka nikwambie kwa kuna watu watataka urafiki, watakwambia twende kwenye kikoba, lakini kumbe wana hila. Watataka kuunganisha mali, lakini wana shida. Wewe utaona ni kama ni jambo zuri. Kuna kaka atakuja, utaona kama nani ni mtu mwema, lakini kumbe ndani yake ana hila. Kuna baba anaweza akaja, lakini kumbe ana hila. Kuna nataka nikwambie kwamba kuna vitu vinaweza vikajitokeza ndani yako, kumbe vina shida. Nataka nikwambie kwamba fungua macho yako ya kiroho, fungua masikio yako. Nataka nikwambie kwamba itakusaidia kutembea kuwa salama. Sema nakataa kunasa. Rudia tena. Sema tena nakataa kunaswa kwenye mitego ya maadui. Sema nakataa, nakataa. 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 Sema fire.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Bwana Yesu sana.
Amina.
Na mmoja yuko tena tu hapa nani? Hapa Kimandolu. Alikuwa na duka. Alafu alikuwa na banda la kuonesha video. Kuonesha nini?
Video.
Video. Basi alikuwa na rafiki yake, alikuwa na nini?
Yeah.
Alikuwa na rafiki yake. Hao nani wanapendana tu, nani wanapendana tu. Basi alikuwa nyumbani, akawa amepata wazo tu, akatenda na dukani hivi, akakutana na rafiki yake, alikutana na rafiki yake. Akamwambia bwana, naomba soda, naomba nini? Alikuwa amebeba energy. Akamwambia bwana, naomba, na akasema na mimi ilikuwa tu ni special kwa ajili ya kwako, kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kwako. Yaani maana mtu amembebea zawadi. Ni mwanamke ndio yaani sio kwamba usiseme tu kijana wa kiume. Alikuwa ni mwanamke kwa mwanamke tu. Ambaye anasema bwana nani achukua. Basi yule bwana akapiga akafanya nini? Akaimaliza alipopiga vile asema hivi, akawa amejisikia nani? Yaani kama burudani hivi. Burudani. Anasema baada kama ya nusu saa, kama baada nini? Ya nusu saa akaanza kutetemeka, sijui baridi, sijui akaanza kufanya nini kutetemeka, sijui na nini, akaanza nini, akaanza kutetemeka pale na nini, kidogo akaanza kuharisha, akaanza kuharisha mpaka leo ni mwaka wa tatu. Anaumwaga duka limekufa, nani banda la kidogo limekufa, akienda kupima hivyo anaambia sijui ni moyo, sijui mifupa inasagana, sijui nini, mpaka leo hajaponana. Mpaka leo hajafanya nini?
Yapona.
Sasa sijui kama ni mloga, mimi sijui kama ile negi ilikuwa ina shida au ndo nani, kwa sababu nani wanasema kwamba kila mmoja ana siku yake. Nena vipi? Maana nani ukifa leo wanasema ni siku yake ilikuwa ifanye nini? Siku yake ifanye nini? Kwa mpaka leo anafanya nini? Mpaka leo anafanya nini? Anaugua. Nikamwambia basi njoo mimi nitakusaidia. Nimesema Jumapili ijayo atakuja na nitamtoa kwenye hiyo shida.
Amina. Amina.
Mimi nitamtoa kwenye hiyo shida.
Mimi natembea na Mungu ambaye yuko hai, natembea na Mungu ambaye hajakufa, ambaye natembea na Mungu ambaye anaweza kumsaidia mtu, anaweza kufanya nini? Sasa kilichomponza ni soda, kilichomponza ni nini? Na wewe nataka nikwambie kwamba hata katika maisha magumu, kilichokuponza ni yale maneno, kilichokuponza ni ile zawadi, kilichokuponza ni ile lifti, ile nini? Ikakupeleka leo kwenye mazingira magumu. Ulikuwa unataka kuwa rubani, ikafa pale pale. Ulitaka kuwa nani, kuwa askari, ikafa pale pale. Ulitaka kuwa nani, nesi, ikafa hiyo ndoto, ikafa pale pale. Kwa nini imekufa ile ndoto? Ni kwa sababu ni mitego ya adui. Sema huyu anayetaka kunitega animalizie tena. Sema nakataa kwa jina la Yesu. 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 Sema kuanzia leo mitego yote ya kulalamika tu, sema naikataa kwa damu ya Yesu. Kwani hujawahi kukutana na familia nani, kaka analalamika, yani wote wanalalamika, hamna ambaye anaweza kumtia moyo mwenzake. Nzuri sana. Sema mipango. Sema nini? Sema nini? Sema nini? Sema hiyo mipango leo naivuruga kwa jina la Yesu. Unasema hapo kama ina wasiwasi. Hebu ambaye ana wasiwasi aseme hiyo mipango naivuruga kwa jina la Yesu. Sema hiyo mipango naivuruga kwa jina la Yesu Kristo. Sema naivuruga. Sema naivuruga. Sema naivuruga. Sema naivuruga. Sema naivuruga. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema niachie. Sema hiyo mipango haribika. Sema hiyo mipango haribika. Hayo mapito yangu hayataenda kwa watoto. Sema naharibu hiyo nguvu. Sema haribika haraka. Sema haribika haraka. Sema naibomoa. Sema naibomoa. Sema naibomoa. Sema naibomoa. Sema haribika kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu Kristo aliye hai.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Unafikiri ni sawa? Unakuta nani familia moja wanaolewa mpaka wanafikisha wanaume 10, wa 10 ndio wanaenda na tulia. Wewe unafikiri ni sawa?
Sio sawa.
Sio sawa. Wa 10 ndio wanafanya nini?
Anatulia.
Ndio wanafanya nini? Ameachika, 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 ameachika. Ikifika wa 10 ndio wanafanya nini?
Anatulia.
Wengine watano, wengine nini? Ni sawa?
Sio sawa.
Sio nini?
Sio sawa.
Yaani ajifunze afanye nini?
Ajifunze.
Bado anaendelea tu, bado anaendelea tu. Mpaka ikifika wa 10 ndio akili inafanya nini? Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema tena Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Hilo agano halitasumbua watoto wangu. Rudia tena.
Bwana Yesu, hilo agano.
Rudia tena.
Bwana Yesu, hilo agano.
Rudia tena.
Bwana Yesu, hilo agano.
Rudia tena. Kataa kwa nguvu. Rudia tena, kataa kwa nguvu. Sema hilo agano naliharibu kwa jina la Yesu. Mimi walinitega wasitege na watoto wangu. Mimi walinivuruga wasivuruge na watoto wangu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Mpe Mungu wako makofi kwa jina la Yesu Kristo. Sema hayo maagano yamesambaratika kwa jina la Yesu Kristo. Sema yamesambaratika kwa jina la Yesu Kristo. Sema hiyo ngoma imeishia hapa hapa. Sema haitavuka hapa kwa jina la Yesu Kristo. Sema hiyo ngoma imeishia hapa hapa. Sema haitavuka kwa jina. Ukizubai inaenda mpaka kwa wajukuu. Sema hiyo ngoma inaishia hapa hapa kwa jina la Yesu. Tunaikatilia mbali kwa damu ya Yesu. Sema tunaikatilia mbali kwa damu ya Yesu. Sema fire, fire, fire. Sema fire, fire, fire. Sema fire, fire, fire. Sema fire, fire. Sema fire. Hata kwenye Biblia tunaona nani, Ibrahim alizaa na mjakazi. Hiyo ngoma ikaja kumtesa mjukuu. Jamaa akapiga si wawili wote akaja kuzaa na wafanya nani na wafanyakazi. Kwa hiyo hii nguvu haini bongo tu. Yaani usipoishughulikia nani inakutafuna, inafanya nini? Inafanya nini? Alafu unajisaulisha, unasema sio katoto kametoka hapa na hii tabia. Sio kama unajisaulisha, unafanya nini? Hebu sema nakataa kujisaulisha, sema nimekumbuka. Sema hiyo nguvu naikatilia mbali kwa damu ya Yesu Kristo. Kama ilikuwa kwangu, ilikuwa kwa mdogo wangu, ilikuwa kwa nani? Sema haitasumbua tena, ishie hapo hapo kwa jina la Yesu. Sema naibomoa. Sema naibomoa. Sema naibomoa. Sema hawatatutega tena. Sema hawatavuruga tena. Sema hawatatuvuruga tena. Sema fire.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Ila katika sisi wanadamu Mungu tu anatuhurumia. Mungu anafanya nini? Mungu anafanya nini? Yeye anatuhurumiaga tu, lakini kuanzia leo anza kuwa just kwenye eneo la kuongea.
Kwenye eneo la nini? Umeenda kulaba umepata mateso kwenye kifungo, sema mimi sitazaa tena. Sitafanya nini? Umepata mateso, sema mimi sitaki, sitaolewa tena, yaani sitaolewa tena. Na kuna nini? Kesho na kesho kutwa unazaa. Unazaa tena. Huwezi kusema eh? Safi kabisa. Piga Mungu wako makofi. Sema tunafanikiwa. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu. Mwambie chunga, wakati uko kwenye uchungu, chunga huo mdomo, mwambie chunga nini? Chunga nini? Sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Hao Mafarisayo walitaka kumtega Yesu ili wamwangamize. Sema nakataa. Sema nakataa. Ile tabia yangu, ile tabia yule baba haitahamia kwa watoto kwa jina la Yesu. Sema naikataa kwa damu ya Yesu. Naikataa kwa damu ya Yesu Kristo. Naikataa kwa damu ya Yesu Kristo. Sema navunja hiyo nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Najua kitu ambalo umelipitia wewe, alafu na mwenzako analipitia, alafu wewe lilikushinda, kumsaidia na kwa kazi kweli kweli, takiwa neema ya Mungu iwepo. Bwana Yesu sana. Neema ya Mungu fanya nini? Anakuja mjukuu anakuletea kesi ambayo ilikuwa inakusumbua. Ilikuwa unafanya nini? Ilikuwa unafanya nini? Wewe ulikuwa na matatizo ya kurogwa, mjukuu amerogwa, unafanya nini? Mwambie bwana, kweli bwana, uchawi una nguvu, uchawi unafanya nini? Uchawi una nini? Una nguvu, lakini yani lakini wewe ukiushinda uchawi, ukiushinda nini? Ukiushinda nini? Ndio maana nataka nikwambie kwamba ili atakatifu kwenye ulimwengu uwe na nini, uwe na heshima. Yaani kama umeokoka afu yani hujamwangusha mtu hata mmoja, watu wawili, utakuwa na shida. Utakuwa na nini? Utakuwa na nini? Utakuwa mtu wa kuonewa tu kila siku. Utakuwa na nini? Utaona mtu amekupiga kofi, utaona mtu amekukata kucha, utaona mtu amekukata, yaani utateseka kwenye ulimwengu. Kwa hiyo wakati mwingine ili uwe na heshima, hakikisha unaangusha hata wachawi wawili watatu, unaangusha watesi wawili watatu. Nataka nikwambie kwamba kunakuwa na heshima katika ulimwengu. Yaani hawatakuijia ovyo ovyo. Hebu sema nawaporomosha kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena nawaporomosha kwa jina la Yesu. Sema nawavunja vunja kwa jina la Yesu. Sema nawasambaratisha kwa jina la Yesu. Sema naangamiza huo ufalme. Sema na ukatilia mbali sasa. Sema nabomoa, nabomoa. Sema nakataa hiyo mitego. Sema nakataa hiyo mitego. Sema nakataa hiyo mitego. Sema hiyo mitego haribika. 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 Sema haribika kwa jina la Yesu Kristo. Rudia tena. Rudia tena, sema haribika. Sema naifyatua. Sema naiharibu. Sema naiteketeza. Sema naiteketeza. Sema nimeharibu ufalme. Sema naubomoa. Sema naubomoa. Sema naubomoa. Sema naubomoa. Sema naubomoa. Sema haribika. Sema haribika. Sema fire. Unaweza kuolewa na baba hana ustaarabu, yeye pale ndani anakanyaga na viatu. Anapata nini? Anapata na nini? Kama hujashtuka kumvua, basi ndio mashuka yote yameshachafuka. Ndio mashuka yote yamefanya nini? Ndio yameshafanya nini? Sasa hiyo ngovu kama haijashughulikiwa vizuri, mtoto wako tena atakuja kusumbua mke wako tena baadaye. Atakuja kufanya nini? Atakuja kufanya nini? Yeye naye anatoka huko kwa nani? Hana hata ustaarabu, anapata nini? Anapata na nini? Wewe usione kwenye mimi si mtumishi wa Mungu, kesi na hizi kesi nazipata kila siku. Unaweza kukuta kwako hujakukuta, lakini kuna baba, yani ile plate ya kwanza akiingia ndani anatapika kwanza, anatafanya nini? Anafanya nini? Anatapika nani, anatapika kwanza. Alafu hapo akimaliza kutapika ni usingizi, amepanda hivyo kitanda, amepanda nini? Kwa sasa ndio yule mwanamke tu ndio yule ustaarabu pale, anafuta pale, akishafuta anamfuta futa kule mdomoni, anamvua viatu, akishamvua viatu anaigeuza ile miguu vizuri, anaiweka pale nani, anamfunika na shuka, anamfunika na nini? Alafu akiamka asubuhi anamtukana tena. Anafanya nini? Anafanya nini? Ndio unaweza kumuuliza mtu, uli, mbona unenepi? Lakini changamoto ambazo ziko wapi? Ziko wapi? Hebu sema Bwana Yesu. Hiyo mipango ya kukutanishwa na baba wa namna hiyo na mama wa namna hiyo, hiyo mipango iharibike. Sema naiharibu. Sema naiteketeza. Sema naiteketeza. Sema naiteketeza. Sema fire. Utamuuliza wewe baba unavuta sigara? Anakuambia sivuti.
Baba, unakunywa pombe? Anakuambia sinywi. Kwa nini? Sasa kwa sababu wewe hujataka kufuatilia kama Yesu alivyofuatilia, unakwenda tu kichwa kichwa, unafanya nini? Mnaoana. Mkishaoana baada kama ya miezi atakuficha ficha, kama baada ya miezi tunaanza kugundua kumbe anakunywa. Tunaanza kugundua kumbe anavuta sigara, ndio tunaanza kufanya nini? Kugundua. Lakini sasa tayari imeshaoana, tayari imeshafanya nini? Tayari imefanya nini? Baba umeanzaje? Anasema hivi, alikuwa rafiki zangu tu amenishawishi shawishi. Basi usinywe tena, nasema hivi nitaachana nayo kabisa. Tafanya nini? Unashangaa ndio inazidi, ndio inazidi, ndio inazidi. Mara kesho na kesho nakwambia njoo mchukue baba huko ameangukia kwenye pipa la pombe. Ameangukia kwenye nini? Bwana Yesu sana. Jamani, Mungu atusaidie. Tuombe sana watoto wetu wasiingie mahali pa namna hiyo. Wasiingie mahali pa nini? Hakuna kitu kibaya kama mzazi kila siku unapata kesi. Unapata nini? Unapata nini?
Kesi.
Unapata nini?
Kesi.
Unapata kesi. Ah, sijui amelewa amefanya hivi. Sijui amepanda na viatu. Sijui amefanya nini. Yaani unaanza baada kwenye uzee sasa ufurahie ule wema, unaingia tena kwenye uchungu kama ni binti tena. Hebu sema Bwana Yesu, leo ninatangaza nguvu ya aina yoyote itakayonitabisha kwenye maisha yangu kupitia watoto wangu, kupitia wajukuu, hiyo nguvu naikataa, hiyo nguvu naikataa, hiyo nguvu naikataa. Sema fire! Nenda kafanya research, wanawake hawafanyi mapema sana, lakini ambao watoto wao wameolewa na watoto wao walikuwa wanawapenda, wana misukosuko kila siku, huwa wanakufa mapema na wanakufa kifo cha ghafla, wanakufa kwa moyo, wanakufa kwa sukari na nini, kwa presha kupanda juu, ndio vifo vya namna vinaandama, kwa sababu huyu mwingine amempigia huku amefanya hivi, huyu mwingine amempiga huku amefanya hivi, huyu amempiga amefanya hivi, ile vile vitu vyote vimefikia kwa wakati mmoja, na ni mtu mmoja anapasua zile nani, anapasua zile nani za moyo, zile zinapasuka pale ta zikipasuka, unashangaa mtu ameondoka na nini, na nani, na kifo cha ghafla. Kifo cha nini? Kifo cha nini? Kifo cha nini? Cha ghafla, kwa sababu kuna nani, damu, kuna nani, kuna pressure ya kupandisha. Sasa ikizidi ile inapasua zile nani, zile nani, valve. Piga makofi basi. Zinafanya nini? Zikishapasuka damu inavujia ndani, ikivujia ndani mpaka watu waje kushtuka kama damu imevujia ndani, umeshaondoka. Umeshafanya nini? Sasa kwa nini tuingie kwenye hizo baraza na mnesi? Tunaweza hapa tukajifunga nani? Tukasema ni kama tena wanawake wamejua kuomboleza, wajifunge nani sijui vibwebwe, jifunge hapo. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za nini? Nenda mbele za nini? Waambie nakamata mtoto mmoja mpaka mwingine, asiingize mimi kwenye balaa, asiniingize kwenye matatizo ya kufa kufa mapema. Yakobo akalia pale akasema mnanishusha kwenye kaburi mimi na nani? Mnanishusha kwenye kaburi mimi na mvi zangu mnanishusha. Ni jambo lilimuumiza. Ni jambo lifanya nini? Ni jambo lifanya nini? Lakini kwa sababu yale mambo aliyofanya kwa Mungu, basi rehema za Mungu tu zikaingilia nani Yakobo akufa. Lakini lile jambo lilipunguza, huenda hata lilipunguza hata siku zake za kuishi. Kwa hiyo unapokutana na misukosuko mingi, mtu mmoja, alafu watu wanakuletea misukosuko, hujakaa sawa dada mtu, hujakaa sawa mdogo mtu, hujakaa sawa watoto watu huku, hujakaa. Nataka nikwambie kwamba vitu vinatosha. Ndio maana Mungu mpaka akuweke uwe mchungaji. Nataka nikwambie kwamba yani anakuwa ameutengeneza moyo wako kisawasawa. Maana kama hajautengeneza moyo kisawasawa, unaweza ukashangaa unakufa kwa ajili ya matatizo ya watu. Unakufa kwa ajili ya nini? Alafu watu ni waajabu kweli kweli. Yaani anakueleza tatizo mpaka analia. Hapo akimaliza hapo yeye anaenda kula chakula, anakuachia wewe unaanza kupambana. Unaweza kufanya nini? Hata akitoka kanuni hata akumbuki kukurudia. Kwambia nashukuru Mungu amenisaidia. Mungu afanya nini? Hata asemi. Anaendelea kucheka tu. Wewe bado unaendelea kung'ang'ana. Ndio fanya nini? Ndio unauliza mpaka Mungu anakusemesha anakuambia tayari. Unamuuliza vipi? Akwambia nashukuru sana mtumishi, nashukuru sana mtumishi. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Asa katika vitu ambavyo nani? Ni kazi ni kuongoza watu. Ni kuongoza nini? Ni kuongoza nini? Ndio maana wakati mwingine watu wanasema manesi wanawapiga makofi, wanapiga makofi. Ni wakorofi na nyie. Ni nini? Fanya hivyo, fanya hivi, fanya hivyo. Nasema hawajali watu wanapiga makofi, wanapiga. Ufuate maelekezo, ufuate nini?
Maelekezo.
Ufuate nini?
Maelekezo.
Bwana Yesu msaada. Hebu sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Hawa Mafarisayo.
Hawa Mafarisayo.
Najua hiyo roho haijakufa.
Najua hiyo roho haijakufa.
Hata mimi wamenitega.
Hata mimi wamenitega.
Wakaniibia vitu vyangu.
Wakaniibia vitu vyangu.
Wakaniibia vitu vyangu.
Wakaniibia vitu
Akasema nipe vitu na kuletea hela tu sasa hivi. Alafu akaondoka moja kwa moja. Sema nakataa kutegwa tena. Sema nakataa kutegwa tena. Sema nakataa kuyumbishwa tena. Sema nimekataa hiyo roho, ifie mbali kwa jina la Yesu Kristo. Sema ifie mbali kwa jina la Yesu Kristo. Sema ifie mbali kwa jina la Yesu Kristo. Leo wengi wanalia wameolewa na watu wasiowapenda kwa sababu waliwawahi na mitego ya nini? Ya maneno, waliwawahi na vizawadi zawadi. Kwa hiyo wakajikuta wameingia kwa mtu ambaye sio, akakuta kumwacha mtu ambaye ni nini? Hebu sema Bwana Yesu, hilo agano namna hiyo kwa watoto wangu. Mimi nilishaharibu, lakini sema kwa watoto wangu, sema lisipate nafasi kwa jina la Yesu. Rudia tena. Rudia tena. Na kuna wanaume wengine hawana shida ya kuoa, wenyewe wanataka nyota tu. Wanataka nini? Wanataka nini? Ukishamvulia nguo tu tayari ameshaondoka na nyota yako. Wewe unaanza kuishi maisha maskini. Maisha nini? Maisha nini? Yaani kila kitu ndio kinaharibika hapa. Kama mwenzako alikunywa soda tu, kila kitu kikaharibika. Mwingine alikunywa soda tu nikamtoa majini 30. Amekunywa soda tu amepewa, alipewa na baba mmoja. Majini 30 yameingia. Amefanya nini? Sasa angekunywa ya pili 60, angekunywa ya tatu. Wewe umekunywa ngapi? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu apewe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sana. Watu wanakimbizana kununua kule maji, yale maji na maana yametamkiwa neno. Sasa hujui neno namna gani limetamkwa. Yesu sana. Ndio maana leo unakuta Wakristo wengi wamekuwa vichaa. Wamekuwa nini? Wamekuwa nini? Wewe unakupatia unafikiri wana akili timamu? Wewe unakuta amebeba hapa leo, amebeba udongo ameenda. Kesho kutwa amekuta ndani amebeba maji. Kesho kutwa tena utaenda kwa amebeba nani fruto. Nenda kushiriki meza ya Bwana. Ya nini? Anajua mwenyewe. Mwingine ukutana naye amekuja hapa na udongo. Na nini anasema ni mtumishi amenipa. Amesema kila saa 6 niwe na nini niwe nasema na saa 2 usiku niwe nasema. Yaani umekuwa kama vichaa, umekuwa kama nini? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu apewe sana. Ndio maana Yesu alisisitiza sana akasema kwamba nyakati za mwisho na anasema watajitokeza manabii watawapoteza mpaka wateule wa Mungu. Yaani hajasema sio watu wa Mungu, wateule wa Mungu watapotea kwa sababu nyakati za mwisho. Anasema kuna wengine watashusha moto, kuna wengine watafanya nani, watafanya ishara kubwa wakishusha moto kutoka mbinguni, lakini wapate kuwadanganya. Wapate kufanya nini? Wapate kufanya nini? Wapate kufanya nini? Sema nakataa mimi kudanganya na kuyumbishwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunasonga mbele, sema tunatoboa, sema tunasambaratisha, sema hizo nguvu, sema fire kwa damu ya Yesu Kristo. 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 Sema napata pumziko kwa Yesu kwa jina la Yesu. Kama mtu aliniroga, sema kuroga leo nakataa. Kama mtu amenichanganya, sema leo nakataa. Kama yale mafuta yamenichanganya, sema hiyo nguvu haribika. Kama yale maji yamenichanganya, sema haribika. Kama keki imenichanganya, sema hiyo nguvu haribika. Kama ni nguo imenichanganya, sema haribika. Kama ni mawigi nimevaa yamenichanganya, sema hiyo nguvu haribika. Sema naikatakata kwa damu ya Yesu. Sema naikatakata kwa damu ya Yesu. Sema nafutilia mbali. Sema haribika kwa damu ya Yesu. Sema niachie kwa damu ya Yesu. Sema niachie kwa damu ya Yesu. Sema hilo agano kwenye nywele, sema haribika. Hilo agano kwenye maji, sema haribika. Sema fire.
Haribika kwa jina la Yesu.
Yaani ni mtu anachukua ile soda, anasema naweka majini kwenye hii soda. Akinywa ya majini yote yamuingie. Yote yafanye nini? Sio hata uchawi. Kwani unamwambia mtu pona ni uchawi? Eh? Kwa hiyo na kiula kwa pale gudu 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 gudu. Unatumbukiza. Unatumbukiza nini?
Tumboni.
Unatumbukiza majini tumboni. Alafu hata kubadilisha tabia yako siku hiyo. Unaweza kubadilisha nini? Taratibu. Ulikuwa unawahi kanisani, huwezi kwenda kuwahi kanisani. Ukisisitizwa kuwahi kanisani, unaona kama mchungaji anakupigia kelele. Ukiambiwa habari ya kuomba, habari ya kufanya nini? Habari ya kufanya nini? Mpaka unachukia. Ukiambiwa habari ya kutoa, kwa sababu kutoa ndio kubarikiwa kwako mwenyewe. Yaani unaanza kwenda kutoka, unaanza kwenda kusema watu, kusema nini? Kusema wao wanasisitiza habari ya mchango. Sasa kama serikalini kuna kodi nyingi namna hiyo, kuna nini? Eh? Kuna nini?
Kodi.
Wewe si unalipa ya taka? Si unalipa? Si unalipa ya nani ya mlinzi? Unalipa eh? Ukienda kujisaidia stendi pale si unalipa? Si unalipa eh?
Ukienda kununua pipi ile unalipa kodi. Umenunua hiyo nguo uliyovaa umelipa nini? Umelipa nini? Sasa kwa Mungu wako unataka usitoe. Unafanikiwaje? Yaani ni mjinga tu ndo atakuwa na nini? Atakuwa na nini? Atakuwa anachukia jambo la kutoa. Ni nini? Alafu nang'ang'ana, Mungu nibariki, Mungu nibariki. Wewe unataka kufanya nini? Wewe umeweka mikono nyuma hivi. Unasema Mungu nibariki. Unajua kuna vitu vingine tuache ujinga. Tuache sisi. Wewe zako. Hatujaokoka ili tuwe wajinga. Tumeokoka ili tuwe na ufahamu na tuwe na akili. Mpigie Mungu wako makofi, sema leo akili inarudi. Sema akili inarudi. Sema ufahamu unarudi. Sema ufahamu wangu unarudi. Sema unarudi kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaona Mafarisayo walikuwa wanamtega nani? Walikuwa wanamtega nani? Na Yesu akasema kama wameufanyia mti mbichi, je mkavu? Kwa hiyo maana wewe ndio utategwa zaidi kuliko hata Yesu. Kuliko hata nini? Kuliko hata nini? Kuliko hata nini?
Yesu.
Sema tena, kuliko hata nini?
Yesu.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Sema tena Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Sema tena Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Nisije nikakatwa kichwa kizembe kwa jina la Yesu. Sema tena nisije nikakatwa kichwa kizembe kwa jina la Yesu Kristo. Wewe usiona tu kwa ajili ya mtu mmoja tu ya furaha yake nani Yohana kichwa kikaondoka. Kichwa kufanya nini? Kichwa kufanya nini? Wewe unafikiri yule mama asingekuwa na bifu na nini na Yohana, unafikiri kichwa kingeondoka? Sasa wangapi wana bifu na wewe alafu watu wameenda kuomba ushauri kwao? Kwa hiyo kila siku anakusimamishia mashtaka, anakusimamishia nini? Anakusimamishia nini? Kwa hiyo utang'ang'ana shangaa upate, kumbe kuna mashtaka yanasimamishwa katika nini? Katika ulimwengu wa kiroho. Na akisimamisha yale mashtaka, na mashtaka ili yawe na nguvu lazima apate uhalali. Apate nini? Yaani wanakutengenezea mazingira uropoke tu, akisharopoka pale wakamate, alafu watengeneze agano katika ulimwengu wa kiroho tayari wa kudhibiti usipokezwe baraka. Sema ninakataa hayo maagano yote, sema ninakataa leo kuanzia leo kuropoka ropoka. Sema ninakataa hayo maneno yote niliyoyasema. Sema ninakataa kwa damu ya Yesu Kristo. Sema nayafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Ndio maana Daudi akasema nifunge kinywa changu kwa lijamu kwa jina la Yesu. Sema nakifunga hiki kinywa changu. Sema nakombolewa kwa damu ya Yesu. Mpe Mungu makofi. Sema nafanikiwa kwa damu ya Yesu Kristo. Neno la Bwana linasema heri ya mtu ambaye kinywa chake huwabariki watu wengine. Hebu sema leo natangaza baraka, na ibariki ile kazi yangu sitaiacha. Sema nabariki ile kazi ya mikono yangu. Sema nabariki wale watoto ni wazuri. Sema ni wasomi wale. Sema nawabariki. Sema naondolea laana. Sema naondolea hiyo laana. Sema naondolea hiyo laana kwa damu ya Yesu Kristo. Mwambie wewe mtoto ni mzuri wewe. Mwambie wewe ni mzuri kwa jina la Yesu. Utanisumbua sumbua, utadanganywa na hao vijana, utadanganywa na mabinti. Sema na kuondolea wewe ujinga kwa jina la Yesu Kristo. Piga Mungu wako makofi. Sema wewe ujinga unaondoka, unaondoka. Sema tena wewe ujinga unaondoka, unaondoka. Sema kuanzia leo mtoto akiondoka nyumbani sema arudi tena, akirudi aje kusalimia. Piga Mungu wako makofi. Sio ameondoka amefanya nini, ameaga, kesho mnaona na mabegi tena. Nini? Na kuna shida, kuna nini? Kuna nini? Unaanza kuwaza, unaanza kufanya nini? Nakaita kajamaa akasema siji. Unasema nini? Unaanza kusema nani njoo tuzungumze tu. Akasema siji, kwani niwafikie mbali.